Vijana, lakini tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Wewe ukiwa kama mratibu na kiongozi ambaye anaangaliwa na wengi hususan katika kaunti ya Nairobi, utasema nini wakati ambapo unazungumzia ndio goons, kuna hao wanapewa pesa ama wanatumia fedha zao kutoka kwa the politicians? Utawazungumzia nini? Utawaambia nini? Maana wewe ni kiongozi pia. Wakati ambapo umepata nafasi ya mratibu, kumaanisha wewe ni kiongozi na kuna kile ambacho kilionekana, utasema nini? Maana inamaanisha politicians ama hawa goons ni vijana tu ambao wanategemea wale wanasiasa.
Mie ningependa kwanza kuambia mali natoka nyumbani Homa Bay. Kuna mbunge wa Homa Bay amepanga vijana sahi.
Una uhakika?
Tuko na uhakika na tu masimu pia tulishapata. Yeye akipambana na pia mgombea mwingine wa Ndhiwa. Wamepanga magoon saizi wanaenda kuvamia watu pale Homa Bay walinda mwananchi. Ningependa kuuliza kijana, wewe ambao unatoka unaenda kuvamia kuja kuniumiza mimi Reinhard, inakusaidia na nini because ya shilingi 2,000 ama 3,000 ama 5,000? Na haimaanishi mimi nikisupport mtu fulani na wewe support mtu fulani hatupatani. Si wote tumeishi kwa hii jamii, sisi wote tumeishi kwa hii jamii. So tuache fitina ambayo tunapatiwa na wanasiasa, juu ule anajitengenezea kwake, ule anapiga kipindi yake kwa rais ndiye afaidike. Wewe unafaidika na nini? Atupatie kwanza kazi, tupigane kwa ideas, tusipigane vita ya vita ya one on one sasa ya ngumi, na tusibebeane mapanga, haisaidii. Saizi sisi ni watu tumesoma. Ukinishinda kwa ballot ni sawa, mimi nakubali. Lakini sasa tukiingia hiyo vita ambayo unataka, na ndio maana insecurity inafanya insecurity ina rise. Ndio maana saizi Eriko kutane na polisi kuliko kutana Eriko kutane na mwizi usiku kuliko kutana na polisi. So tungependa kuambia vijana kwamba wajiepushe na watafute kazi. Hata sisi tuko hapa daily, tuko tao mbao mbao, beba tao mbao. Na sisi tuko hapa na tuna survive.
Do you also think kama kwa namna moja unahisi kana kwamba pia vijana ambao idadi kubwa ama baadhi ya vijana kuna uzembe ambapo labda no, wanaendelea tu kulalama serikali serikali, lakini wao wenyewe wanajituma. Kuna hao vijana ambao wanajituma.
Vijana wanajituma. Kitu inatuangusha ni serikali. Serikali inatuangusha kabisa. Kama saizi tunaitwa State House, upewe bribe. Uitwe leo anaita hawa, leo anaita hawa. Umeona juzi wameita security guards. Huyu security guard ukimuita umwambia tumebadilisha jina yake. Sisi huko tunaita ma watchman. Ukimuita ubadilishe jina yake na hana pesa kwa mfuko. Hata leo nimuite CEO na hana pesa, inamsaidia na nini? So sisi hatutaki majina. Sisi kenye tunataka pesa kwa mfuko. Na pesa kwa mfuko inaletwa na kazi. Na kazi ziko hadi hapa kwa county. Ndio maana tukisema Ruto akienda pia Sakaja aende. Juu kuna hizi mambo za emergency response. Sakaja amefail. Kitu Sakaja siku hizi na magavana wanafanya ni kuandika tu watu na askari, ndio wakiparade ndio hiyo jina excellency ikue, saa parade wapigiwe salu. Apart from hiyo hakuna kazi. Kuna huyu hao vijana watatu wenye walikuwa pale Kware wakitoa mwili kwa mto. Hao vijana sasa wangekuwa kwa emergency response, wanatusaidia hapa na pale. Lakini hawana kazi. Kwa nini?
Unahisi ni kana kwamba ni wakati wa vijana pia kujitosa kwenye ulingo wa siasa, labda tuweze ama waweze kuondoa wale ambao wamekuwa kwenye uongozi kwa muda?
Mapema. Na ndio maana kwanza kama sisi DCP tumeweka kijana mzuri pale, nini inaitwaje, Kikuyu. Atoe kwanza huyu nani mwenye anaongea mingi Kimani Ichung'wah aende nyumbani, na tutoe pia wenye wanaongea mingi na watusaidie. Na sisi kwanza vijana marking scheme yetu ya kwanza, if you voted nini hii financial bill hiyo kwanza wewe tunakuweka kando, wewe ndio jifikirie utarudi baadaye.
Finance bill. Hiyo tu ndio ambayo mna
Na hiyo, and then pia sisi kama vijana tumejipanga because tunaona ni time yetu saizi. Tumetumiwa sana kwa vijana, tumetumiwa kwa vita, tumekuwa watu wa kupiga kura na kutoa rapsha. Sasa hizi ndio wakati wetu wa kujituma pia sisi pia wanasema tukule manofu.
Lakini ni kukula manofu, lakini mtaleta difference gani ama utofauti gani kutokana na iwapo mtapatiwa nafasi kwenye ulingo wa siasa, kipi tofauti ambacho mtakifanya kando na ama tofauti na kile ambacho kinafanywa na viongozi wa sasa?
Hapo ina depend sasa na About wewe unasimama na chama gani na chama imekufundisha aje about uongozi. Ndio maana sisi kama chama cha DCP, Sikiza Ground na Sikiza wa Kenya, ndio maana tunahuwa tunaelimisha viongozi aspirants wetu dhidi ya kuongoza na dhidi wenye ukipata kitu utakuwa unasaidia watu wako hapo. So hapo sisema, unajua pia saa zingine naweza kuja leo ni campaign. Tunajua kuna mwingine alikuwa na campaign kila siku ako kanisani, anaomba hadi analia, unamuona sharp boy analia kabisa, lakini sasa baadaye anakuja anabadilika.
Hapo awali ulisema kwamba vijana hawahusishwi popote katika maamuzi ama ku make decisions. Vipi ambavyo labda mnataka mhusishwe na labda mna yepi wakati ambapo mnahusishwa?
Sisi kuhusishwa tunataka mawazo yetu pia isikike. Na tu pia sisi tukae kwa meza venye tumekaa sahii na tuseme tunataka hii na hii pia iwekwe hapa, hii na hii pia ifanywe kwa vijana, vijana wapate ajira, vijana wasaidike kwa masomo, na vijana pia si tuone tunapatiwa katika serikali tunapewa viti gani.
Kwenye Vision 2060 mngetaka kuchangia vipi? Mna mawazo yepi kutokana na kile ambacho tulisikiza kwa Rais William Ruto akizungumzia, iwapo ungepatiwa nafasi yako uweze kufanya ama kuwa part of decision making, ungesema nini?
Vision 2060, mimi tuseme kwanza tungetaka kwanza watu wa judiciary wakue, watu wa health sector wakue, watu wa security wakue, vijana wakue, au mama mboga na watu wa bodaboda wote tuletwe wote on board. Wewe useme mimi kama sisi watu wa mama mboga tunataka hii, kama sisi watu wa bodaboda tunataka hii, watu wa judiciary tunataka hii, watu wa health system tunataka hii, si viongozi wa kanisa na wa msikiti tunataka hii. Hapo sasa ndio tuanze kuongelea hapo, lakini hii yenye unachukua wajumbe na wakina youth leader unawapeleka pale kuongelea, hapana hiyo.
Wewe kwanza uko kwenye sekta ya transport ama uchukuzi. Kauli yako ama ungependa nini, pendekezo lako tunapoelekea kwenye Vision 20 ama 2030 and beyond, ungependekeza nini hasa sekta hiyo ifanyiwe nini?
Ya kwanza kwa watu wa bodaboda, hizi pikipiki ambazo zinapewa watu wa loan, wajue kwamba hizi pikipiki kama pikipiki ya loan ya stima saizi mtu analipa hadi up to 400,000. Wajue waeke watu watakuwa na regulate bei hapo kwanza. And then pia saizi kuna hii mambo ya online. Hata wewe saizi ukitaka kutumia bodaboda unaitisha Bolt, hizo zingine ama hizo zingine zenye zinatumika hata Little. Sasa tujue hii vijana wataingiaje wengi, pia watapata kazi kwa hizo maofisi za app na tutakuwa tuna manuva aje. Tukirudi katika sekta ya matatu, tuko na madereva na tuko na conductors.
Ndio.
Hao conductors pia kuna pesa ya badge. Hii pesa ya badge pia wapunguziwe.
Ndio.
Shilingi 1,150 ni mingi kwa badge. Na tena ukulipe around 1200 kwa good conduct. Hiyo ni mingi, so tupunguziwe. And then pia vijana pia saizi tufunguliwe SACCOs na serikali. Tufunguliwe SACCOs kama watu wa bodaboda wafunguliwe SACCO yao, na SACCO yao pia ikuwe funded pia, serikali pia wapatie grants. Pia watu wa matatu pia wa conductor na madereva pia wapewe grants. So tukiendelea hivi tunajaribu kujijenga sisi wote.
Aha.
Yeah.
Ningetaka kujua maana.